Biblia yangu inasemaje? Matendo 8 aya kuanzia ile ya 35
Matendo 8, bado dakika zako 4. Matendo 8:34
na 4.
nitasoma. Inasema yule towashi akamjibu Filipo
Aha. Yule towashi alikuwa na safiri zake, akakutana na Filipo, akamjibu Filipo akamwambia,
akasema, na kuomba nabii huyo aseme maneno haya kwa habari ya nani?
nakuomba nabii huyu. Huyu alisoma maandiko yule towashi ya kuelewa. Makweli kuna watu wanasoma maandiko hawaelewi. Aha.
Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine?
Hivi huyu Filipo anasema habari zake mwenyewe au za mtu mwingine?
Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko hilo hilo
Aha. Na yeye akaanza kwa andiko hilo hilo kwa namna gani?
akamhubiri habari njema za Yesu.
Ndiyo, kumbe Filipo sasa akawa anamhubiri yule towashi wa Kushi habari njema za Yesu. Tuko hapa, jua linatupiga, tunawahubiri habari za Yesu. Endelea.
Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji.
Aha. Ndiyo.
Yule towashi akasema,
Towashi yule wakafika mahala pana maji. Huyu Filipo ni mmoja wa wafuasi wa Yesu, akakutana na towashi, wakafika mahali pana maji. Na Dar es Salaam hapa maji yako mengi kweli, bahari iko hapa. Aha.
Yule towashi akasema, tazama maji haya, maji haya,
Ndio. Aha. Tazama maji haya, nyi Waislamu maji kila siku mnayoona kule baharini. Tazameni maji yapo kule. Aha.
ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Kitu gani kinachokuzuieni nyie msibatizwe? Aha.
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
Akasemaje? Kama mnaamini kwa moyo wenu wote inawezekana.
Akajibu akasema, naamini kwamba Yesu Kristo
Sasa Filipo akajibu akasema, mimi naamini kwamba Yesu Kristo ndiye.
ndiye mwana wa Mungu.
Kumbe kinachowazuia watu wasibatizwe kwa sababu tu hawaamini kwamba Yesu ni nani? Mwana wa Mungu. Geukeni, badilikeni kuanzia leo, muamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, mbatizwe, muondolewe dhambi. Aha.
Inaendelea kusema
Naam.
akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini,
Aha. Wote wawili wakateremka majini. Kuna mtu mmoja anasema maji hayataki. Hii ni msiba huu. Aha.
Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Akateremka kwenye maji akabatizwa.
Kisha alipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo.
Ndio.
Yule towashi asimwone tena, basi alikwenda zake akifurahi.
Ndio, kumbe mtu anapobatizwa, akishamaliza kubatizwa, akitoka kwenye maji, dhambi zake zimeondolewa, anafurahi, anakuwa na raha, anajisikia amani, anajisikia upendo.
Anafurahi, ana raha, ana furaha. Amina,
Bwana Yesu apewe sifa.
amen.
Mnasubiri nini wapendwa? Njooni mtubu, mbatizwe, muondolee dhambi. Unajua zamani zile tunafahamu kabisa kwamba watu waliokolewa kwa njia ya safina. Safina ile, wakati watu wanafanya madhambi, Mungu alimwambia Nuhu atengeneze safina. Kwa hiyo walioingia katika safina walisalimika, lakini waliogoma kuingia kwenye ile safina wakaangamia. Maneno hayo leo hii, safina ya mpya ambayo Mungu ameikubali, ambayo Mungu kaileta kwa watu ni ubatizo. Watu wanatakiwa mbatize, muingie kwenye safina mpya, mpate uhakika wa kuingia katika uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Tena ubatizo ni haki, ni haki kabisa. Tena haki hii ya uhakika sana. Kwa namna gani? Msomaji,
Nipo, nipo.
msomaji, Mathayo 21
Mathayo 21 ndani ya Biblia Takatifu, yani kitabu cha Mungu.
anza aya 25.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Inasema 25 aya inasema,
Na aha,
ubatizo wa Yohana ulitoka wapi?
aha.
Ulitoka mbinguni au kwa binadamu?
Huyu ni Yesu anawauliza wale waliokuwa wakimfuata Yohana, ubatizo umetoka wapi? Mbinguni au kwa wanadamu?
Wakahojiana wao kwa wao wakisema, tukisema ulitoka mbinguni atatuambia mbona hamkumwamini?
Ndio. Aha. Kumbe wale watu walijua kabisa ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni. Wakasema tukisema ulitoka mbinguni watasema mbona hamjamwamini?
Na tukisema ulitoka kwa wanadamu
Na tukisema ulitoka kwa wanadamu.
twaogopa mkutano, maana watu wote wamwona Yohana kuwa ni nabii.
Haya, kule napata ishara kwamba muda umeisha, namsubiri mwalimu aje awamu ya pili niendelee kufundisha. Mungu awabariki sana.
Amen.
Mwalimu kwa ajili ya kufanya finalize mada zake. Tuko nje sana ya muda na sitaki kuongeza neno lolote.
Haya,
Karibu mwenyekiti mwenza.
Waislamu takbir. Toa na yeye amepita humo humo, maana imekuwa kama ni majibu, lakini tukumbuke kwamba kuna mada na mada, kipindi cha maswali na majibu kinakuja. Kwa hivyo tumia kwa ufafanuzi dakika ambazo zikumi kwenye ratiba kama zinavyoenda, zisizidi. Nafikiri tuzingatie muda na tusitoke nje ya mada. Mada yetu ni ubatizo na sio dhambi ya Muhammad. Tunaangalia ubatizo ni ondoleo la dhambi. Maana hata Yesu naye ana dhambi vile vile.
Waislamu takbir, takbir! Waislamu, mimi nimefarijika, nimefarijika sana kabisa. Kwa nini nasema nimefarijika? Nimefarijika kwa maneno yake niliyoyasikia, maneno mazuri, lakini kwanza tutafundisha kwa sababu amezungumza vizuri, amenipa njia nzuri za kufundisha. Naposema tutafundisha, ndugu zangu wapenzi katika imani, alipokuja mwalimu yule alianza kwa kunishutumu, akasema, kwa nini umesoma andiko umelikata? Mimi nikafikiri akiendelea na ule ufafanuzi utataja ubatizo wa Wakristo, lakini aliposoma ule ufafanuzi ukasema ubatizo ulikuwa ni ibada ya kipagani na ya dini ya Kiyahudi, ibada ya kipagani na ya dini ya Kiyahudi. Bimaana walioanza ni wapagani, wakaja Wayahudi. Wakristo mko wapi? Mbona mkuandikwa? Takbir! Mimi nilikuwa nategemea na ya dini ya Kikristo, kumbe ya Kikristo haipo, ikazuka huo mtihani. Sasa ukirudi tuambie pale chini, uendelee mpaka chini kule na ya dini ya Kikristo tuione. Mimi nimefundisha mwanzo nikasema asili yake imetokana na wapagani, nikaja katika Marko 1:4 nikakwambia kisha Yohana, na nikafafanua ubatizo wa Yesu, nikafafanua ubatizo wa Yohana, kote nimepita, wapi nimeshia nje. Lakini jambo lingine ambalo mimi nimefarijika, alipokuja akasoma hadithi Waislam takbir,
Allahu Akbar.
hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafundisha kwamba itakapofika siku ya Ijumaa, basi kwa mtu aliyebaleghe kabla hajakwenda Ijumaa akoge, akoge, sio abatizwe. Sasa kama kubatizwa ni kukoga, kwa nini mmeenda baharini msikoge nyumbani kwenu? Takbir! Mimi nifikiri kama unasema kubatizwa ni kukoga, ukikoga tu basi achana kwenda baharini bure kusumbuka, koga sasa nyumbani. Tunazungumzia hapa kubatizwa, ndio hoja yetu iliyoko. Na mimi sikusema maji hayana faida yoyote, huyo hakuelewa. Hivi jamani, mimi sinywi maji, mimi sinywi maji. Maji yana faida, napikia chakula, maji nakunywa, maji nakoga, faida yake ziko. Lakini nilichosema mimi, maji kama maji, kwa kudumbukizwa kwenye bahari mle, dhambi zako haziondoki, na ninathibitisha kwa maandiko. Sasa huyu bwana, hoja yetu ya leo, ubatizo unaondoa dhambi. Bimaana kila anayebatizwa ana dhambi. Tuangalie hao sasa wanaobatizwa hawana dhambi au wanazo? Kwanza mimi nitaanza kumwangalia mtume wao mwenyewe, kwa sababu alibatizwa, dhambi anazo au hana? Rumi 7:14.
Naam, Rumi 7:14. Haya, Rumi 7:14.
Amidu baba inasemaje?
Baba inasema 7:14 kitabu cha Rumi inasema, kwa maana
Inasemaje? Huyu ni mtume kwa mujibu wa Wakristo, wanaamini hivyo. Anasema kwa maana
twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni,
tunafahamu ya kwamba Taurati asili yake ni ya rohoni,
bali mimi
bali mimi Paulo,
ni mtu wa mwilini,
yeye ni mtu wa mwilini. Endelea.
nimeuzwa chini ya dhambi.
Kauzwa chini ya dhambi. Huyu ni Paulo. Endelea.
Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda.
Endelea.
Lakini kama nikitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema, basi sasa si mimi nafsi yangu ninayotenda hilo,
Paulo anasema sio mimi nafsi yangu inayotenda haya, bali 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 bali.
bali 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 ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Sasa mtu mwenyewe dhambi imekaa ndani ya Wakristo wenyewe dhambi wanazo au hawana? Hebu tuangalie katika kitabu cha Luka sura ya 2 aya 11. 11 mstari wa 3 mpaka wa 4. Hii itakuwa nzuri zaidi. Na waangalia Wakristo wenyewe mnaodai kwamba mmebatizwa dhambi hamna. Tena ndugu yangu Kobelo anacheza kabisa hapa. Tunatoka tunafurahi, tunaringa, yani kwamba dhambi hawana. Sasa tuulize Biblia, dhambi mnazo hamna? Soma hiyo.
Akawaambia, msalipo semeni,
Sasa tunaambiwa Yesu anawafundisha Wakristo watakapokuwa sawa wanasali, maanake wao wanasema wanamfuata Yesu. Sasa Yesu anasema msalipo semeni.
Baba yetu uliye mbinguni,
Kila wanapokwenda kanisani, wanaokwenda Jumamosi wakifika kanisani wanasema maneno haya. Wakristo wanasema maneno haya. Baba yetu uliye mbinguni, siku ya Jumapili wanasema maneno haya. Baba yetu uliye mbinguni.
jina lako litukuzwe,
Kwanza jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Endelea.
Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamee, utusamee, utusamee dhambi zetu.
Nini? Sasa dhambi gani mnazoomba msamehe wakati mmebatizwa? Takbir! Dhambi gani hizo mnazokwenda kanisa? Ukirudi hapa uwaambie watu ni dhambi gani mnazosema kila siku ya Jumapili na Jumamosi msamehewe aliyakuwa tayari mmebatizwa na dhambi zimeondoka. Uje uwaambie watu kama sio mchezo wa kuigiza. Takbir! Hapa si ndo tuna wasiwasi kwamba isije tukadumbukizwa bure kwenye maji, kumbe dhambi bado tunazo. Sasa ukifika Jumapili muulize padri, padri nakuuliza swali, wewe umeshanibatiza leo unasema niseme dhambi zetu tusamehe, dhambi gani nisamehewe aliyakuwa ulishanibatiza? Uone kama padri atakujibu. Kwa hiyo hakuna. Mimi nimesema hivi, anayesamehe dhambi kwa ushahidi wa maandiko nimeyatoa ni Mungu mwenyewe, baada ya wewe mwenyewe kutubu dhambi zako, bimaana kuacha kufanya madhambi, basi Mungu anakusamehe. Nimetoa ushahidi hapa. Kwa hiyo unapokuja hapa, akaenda katika kitabu cha Matendo. Huyu ameshindwa kuelewa hata kitabu cha Matendo. Nataka nikufundishe kitu kimoja. Huyu mwandishi mwenyewe aloandika kitabu cha Matendo alikuwa Mkristo au alikuwa mpagani? Kwa mujibu wa Biblia itatuambia. Tujue kwanza hata waandishi. Maana unaposoma kitabu kwanza, ili ujue kitabu kile kimeandikwa na namna gani, lazima umjue mwandishi. Nataka nimwangalie mwandishi kwanza aloandika cha kitabu cha Matendo, Mkristo au mpagani? Kitabu cha Matendo kimeandikwa na Luka. Hebu nenda kwenye huo ufafanuzi wa Luka 1:1, tuangalie huyo Luka mwenyewe alikuwa Mkristo au alikuwa mpagani. Soma hiyo, anzia pale mtunzi.
Naam, inasema kadiri ya mapokeo ya zamani sana kwamba Injili tatu imeandikwa na Luka akiwa ambaye amezaliwa Antiokia, ambaye huyu Luka alikuwa mpagani.
Ambaye huyu Luka alikuwa sasa mtu mwenyewe mpagani ndo kaandika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa hiyo ushahidi unaoleta hapo kutoka kwa mpagani utasaidia nini ushahidi wa mpagani? Sisi tulitaka utoe Luka alikuwa Mkristo, wewe unatoa Luka alikuwa mpagani. Angalia matatizo haya. Kwa tunachokiangalia hapa, ushahidi utoke wa kuthibitisha, na ushahidi mkubwa unaonesha bado mna dhambi mpaka leo. Hiyo ndio tatizo lililoko. Lakini kitu kimoja ndugu yangu amezungumza, alikwenda katika Qur'an, aya nzuri sana aliyotoa. Alisoma Qur'an, nimenutia inshallah, alitoa aya moja nzuri kabisa nami nimeipenda. Alisoma Qur'ani sura ya 4 aya 136. Soma kitabu cha Qur'an, aya safi kabisa. Ungeelewa hii Kobelo, ungeondoka huko kwenda Ukristo leo leo kama ungeelewa aya hii. Soma hiyo aya.
Na 136 katika kitabu cha Qurani 4:6 inasema, enyi mlioamini,
Inasemaje? Kwanza Mungu anasema na Waislamu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Sikiliza Mungu anasema nini. Ungeelewa aya hii moja kwa moja ungeacha Ukristo ukawa Muislamu. Endelea.
muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake
Kwanza aaminiwe Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume wake nani? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
wasallam.
Apongeze kwa takbir, kwa sababu amewatangazia watu leo Wakristo mmetangaziwa na mwalimu wenu mmwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Kwa hiyo mkikataa kumwamini mtakuwa wanafunzi wenye kufanya jeuri. Endelea.
Na kitabu alichoteremsha juu ya mtume wake.
Kumbe waamini na Qur'ani. Sasa Sasa wewe unafanya nini huko wakati haya umetoa mwenyewe? Hivi ulikuwa uoni ndugu yangu? Kumbe unawataka watu wamwamini Mtume Muhammad kisha waamini na Qur'an. Maneno haya umethibitisha wewe, sio mimi. Endelea.
Na vitabu alivyoviteremsha zamani.
Bimaana uamini Taurati, uamini Zaburi, uamini na Injili. Hapa ndipo inapokusudiwa. Sasa ukitaka kuamini lazima uamini vitabu vyote vinne. Kwa hiyo nakupongeza kwa kutoa aya hii. Aya hii ni nzuri kabisa, wala haina matatizo.
Haya, asante. Dakika zako zimeisha, muhadhiri wa Kiislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Raha si raha Waislamu. Haya, mwenyekiti mwenza.